Sana kwa unyenyekevu mkubwa tunajikabidhi mikononi mwako na tunanyenyekea mno, e Jehova Baba yetu na Mwokozi na msaada wetu, kwa damu na kwa jina lako Yesu Kristo mtakatifu, ninaomba haya, tuseme amen. Haleluya. Baada ya maombi, kama una mahali pa kuandika, andika aina ya imani, aina ya imani inayokubaliwa na Mungu ambayo pia inakubaliwa na wanadamu pasipo na shaka. Na kama una spidi ya kuandika, basi utaongezea na neno hili, ni kwamba aina hiyo ya imani anaweza akawa nayo mtu ambaye hasali sana, lakini hasali kabisa, lakini akaheshimika, akatambuliwa na Mungu na wanadamu kuliko wanaosali. Haleluya! Aina hiyo ya imani anaweza akawa nayo hata mtu ambaye hasali, hasali kabisa kwenye makanisa ya Wapentekosti ama ya Waislamu, lakini akaheshimika, akatambulika, akatambuliwa na Mungu, akaheshimiwa na Mungu na akaheshimiwa na wanadamu na akatambuliwa na wanadamu. Haleluya! Sasa naanza kuhubiri. Nimesema, nimekuahidi na nitakuwa nikirudia mara kadha wa kadha. Mimi huwa nahubiriki nikiwa naangalia nyuso, na hapa nimesimama hapo kwa muda tu, baada ya muda nashuka na kuja jirani hapo. Mimi ninavyohubiri lazima niangalie kwamba tuko pamoja au sasa tumeshachoka au tumeshaachana. Kwa hiyo nitasogea, tegemea jambo hili, sitakuchosha. Haleluya. Sasa nataka uifahamu aina imani ambayo walikuwa nayo watu ambao hata hawasali kama unavyosali wewe, lakini leo pamoja na imani yoyote ulionayo, leo nataka nikuingizie na aina hiyo ya imani uwe nayo. Inawezekana una imani fulani kubwa ya namna fulani, asante. Nataka nikujazie na aina nyingine ya imani. Hii imani haijalishi unasali au usali, ukiwa nayo mbingu zinakutambua, ukiwa nayo dunia inakutambua, wanadamu wasiosali wanakutambua. Hiyo nataka uwe nayo. Haleluya. Akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Mstari wa mwisho, na uzuri kanisa hili mna kawaida ya kusoma pamoja. Mstari wa mwisho tujibu pamoja, liwe ndio jibu letu. 1, 2, 3, 37. Akasema, twende turudie tena, akasema ehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tumeachana, wasio na Biblia wasikie. Yule mtu alijibu kama tunavyojibu sisi, ambavyo hata nikiuliza hapa najua wote mtajibu hivyo. Jirani yake ambaye imeandikwa mpende kama nafsi yake, akasema ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Yaani kama unataka uonyeshe unampenda jirani kama nafsi yako, usipiganie kwenye ulimwengu unaoita wa roho. Ukimkuta ana tatizo, mpiganie physically, msaidie physically. Usiseme naenda kumwombea. Pale pale panapohitaji fedha, toa fedha. Panapohitaji kujihatarisha, jihatarishe ili uiokoe maisha yake. Yesu ambaye ni wa rohoni, yeye ndiye anaagiza, anasema na wewe.
Kize sawasawa, mwambie na wewe enenda, mwambie na wewe enenda ukafanye vivyo hivyo. Muulize je, unafanya vivyo hivyo? Mchungaji akiwa kwenye hatari unafanya vivyo hivyo? Baba yetu akiwa kwenye hatari unafanya vivyo hivyo? Uko tayari kujihatarisha kwa ajili yake? Uko tayari kupiga kelele kwa ajili yake? Uko tayari kupata lolote kwa ajili yake? Hebu mwambie jirani yako, na wewe enenda ukafanye vivyo hivyo. Haleluya, haleluya. Na kujulisha aina ya imani ambayo inakubalika kila mahala. Nataka ujue imani hiyo haikuwa kwa mtume, haikuwa kwa nabii, haikuwa kwa askofu, haikuwa kwa mlokole sana. Ilikuwa kwa mtu ambaye tungemwita ni mpagani, tungemwita ni Msamaria. Lakini walikuwepo maaskofu, walikuwepo mitume, walikuwepo wachungaji wenye sifa kama ya kwako. Walipofika pale, kwa vyovyote vile pale palikuwa na vitu viwili ambavyo walikuwa makini navyo. Pale ilikuwa huyu majambazi waliompiga huyu na hapa ni kichakani, kwa vyovyote vile hawako mbali, kwa vyovyote vile wako jirani. Kwa hiyo ukijidai unamuokoa huyu, na wewe watakufinya, na wewe watakutandika. Kwa hiyo askofu na mlokole kama wewe, Mlawi mmoja na mchungaji mmoja, wakalipofika eneo lile wakasema, lakini sisi tutaenda kumpigania katika ulimwengu wa roho, tunaenda kumwombea. Mwambie jirani yako, nawe enenda. Mwambie jirani yako, nawe enenda ukafanye vivyo hivyo. Mwambie usinipiganie kwenye ulimwengu wa roho. Pakiwa pagumu, naumia kwa jinsi ya mwili, pigana kwa jinsi ya mwili, nisaidie kwa jinsi ya mwili. Sina pesa za kawaida, za pesa nzururu. Mwambie ikiwa sina nzururu, sina nzururu, toa nzururu, usitoe kiroho, toa nzururu. Haleluya, toa nzururu. Mwambie tena, toa nzururu, usitoe kiroho. Ukiona nataka kuuawa, mwambie tena, ukiona nataka kuuawa, toa uhai wako, toa mwili wako. Mwambie imeandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Haleluya, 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 haleluya. Mimi nikituzwa huwa natunzaga wamama, huwa natunzaga wamama. Nikituzwa huwa natunza pale pale, macho kwa macho kwa macho. Ukiniletea, ukijisikia kuleta leta, ukileta na mimi natafuta kumpa hapa hapa, macho makavu. Kwa hiyo sikusumbue, hutaki achana nayo. Mimi nautaka moyo wako, na Kristo anautaka moyo wako, na Mungu anautaka moyo wako. Hapa nilipo sijaja kupigania nipate nini kwako, nimekuja nipiganie Bwana apate nini kwenye moyo wako. Kuanzia leo uwe askari, askari kweli kweli. Piga kelele, sema amen. Mwambie jirani yako, mbona patawaka? Mwambie jirani yako, mbona patachimbika? Patachimbika. Haleluya. Kitu ambacho nataka walokole mfike mahala mfahamu, walokole kwa kipande kikubwa, mtu ambaye pengine kayatoa maisha yake kwa ajili yako, amejidhabihu kwa mengi, alijitoa macho makavu, alilala njaa macho makavu, alisafa macho makavu, akakuhubiria wewe, akakutengeneza wewe aina fulani ya maisha bora. Akipata tatizo, yeye kama ni njururu alitoa njururu, kama ni kukutembelea alikuja mwili huu ndo ulikutembelea, kama ni kuongea nawe roho ofisini aliongea nawe kwa mwili huu. Wakati mwingine alikuwa amechoka, lakini akakusikiliza kwa taabu ulizokuwa nazo, Kwa ajili yako, ama akakushauri ukapata ufumbuzi. Lakini wewe anapopata tatizo unasema tutamwombea kwenye ulimwengu wa roho. Come on. Alitokea mbele ya maadui zako kwa hali ya kuonekana, tokea mbele za maadui zake kwa hali ya kuonekana. Haleluya. Sikiliza. Unajua kuna vitu ambavyo mnashambuliwa kirahisi kwamba mchungaji usitumie media, usitumie mitandao. Pumbavu zako. Sikia. Hii Biblia isingeandikwa tusingekuwa tunasoma chochote. Iliandikwa Biblia kwa sababu hakukuwa na mahali pa kutunza yale yaliyokuwa yanahubiriwa na kukemewa na kuzungumza na watu. Sasa hivi mambo yameendelea. Tunapotumia mitandao ni tunaweka kumbukumbu, lakini pia tunaongea na watu wanaopatikana kwenye mitandao, kwa sababu injili ina shida na watu. Sikia, watu wa Mungu, msitumie mitandao kushangaa nani kaposti nini. Tumia mitandao kuonyesha wewe umesukuma nini kwenye jamii, wewe umepushi nini kwenye jamii. Huwa kuna mahubiri na hubiri kanisani, huwa nasema usipoyaathiri mazingira yatakuathiri. Usipoibadili dunia ifanane na wewe, dunia itakubadili wewe ufanane nayo. Usipoiathiri dunia, dunia itakuathiri. Sikia, tulizaliwa mara moja, tutakufa mara moja, na kila mmoja atatanguliwa na kazi zake na matunda yake. Hakikisha unaishi duniani unasema hata nikifa leo sina hatia. Haleluya. Jana wakati nahubiri klipu moja hivi nikasema Mbarikiwa washangaa watu wanaokataa kujiunga Freemason. Hawashangaa. Hata hapa na washangaa. Kuna watu mnakataa kujiunga Freemason ya? Wewe ni wachanganya. Nimekuja kuhamasisha mjiunge sasa. Nakataa. Nikasema hivi, imeandikwa atendaye dhambi ni wa, sio mtumishi wa Freemason, ni watumishi wa. Utendaye dhambi ni wa, manake wewe ndo mwajiri wa Freemason, huwezi ukajiunga. Utendaye dhambi wewe ndio umemwajiri Freemason. Utendaye dhambi, malaya yeyote, mwizi yoyote, mla rushwa yoyote, mnywa pombe yoyote, utendaye dhambi, wewe ni mali kabisa ya Ibilisi. Wewe ni wa Ibilisi. Kwa hiyo wale Freemason, hata unavyosema mimi siwezi kujiunga, kweli huwezi, ni watoto wako. Pale nilisema aina mbili ya dhambi. Dhambi zilizotajwa kwenye Biblia ni ile tendo ambalo wewe hupendi kutendewa wala ndugu yako hupendi atendewe. Tendo lolote ambalo hupendi kutendewa wala ndugu yako hupendi atendewe, hiyo ni dhambi namba moja, usimtendee mtu mwingine. Dhambi ya pili ni kumwona mtu anayetenda dhambi hiyo anamfanyia mtu mwingine ambaye usingependa dada yako afanyiwe, mama yako afanyiwe, rafiki yako afanyiwe, mwanao afanyiwe. Unamwona yule anatendewa na wewe hauongei. Usipoongea, hiyo ni dhambi ambayo unatakiwa uingie jehanamu ya milele. Unasema mchungaji wapi? Anamwambia Ezekieli, nimekuweka kwa mlinzi wa Israeli, nimekuweka kwa mlinzi. Niwaambiapo mtu mbaya utakufa, na wewe usimfikishie maonyo hayo, huyo mtu atakufa na damu yake nitaitaka mikononi pako. Haleluya, haleluya. Huyo mtu akifa, damu nitaitaka mikononi mwako. Means ukiona mambo mabaya yanafanyika, usiposema ubaya ule, ile damu ya yule mbaya akifa, utatakiwa wewe uilipe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ngoja nirudi kwa askofu na mchungaji na wa kiroho nyie. Nyie kila panapotisha, kila unapoona kifungo kiko nje nje, kila unapoona gereza liko nje nje, ndio mnapokimbilia kwenda kupigana kwenye ulimwengu wa roho.
Wewe kazi ya simu yako ni kuperuzi, kuangalia makalio yaliyopostiwa mapya, sio kuonyesha wewe umeposti nini, kuwakilisha kilichokujaa moyoni na kujua kwamba hicho ndicho kinataka ulimwengu uelekee kwa sura kama hii. Mimi ninachokijua kwamba tunaishi duniani kama mabalozi wa Mungu, tunaoutangaza ufalme wa Mungu jinsi ulivyo, na tukisema Bwana, ufalme wako uje hapa ulimwenguni kama huko juu. Sikia, askofu mwenzako, mtume na kuhani walipomwona mtu kapigwa chini, cha kwanza wakajua ukimsaidia huyu mijambazi ile haiko mbali, itakumaliza na wewe. Likapita pembeni, nikasema naenda kumwombea kwenye ulimwengu wa roho. Pokea mwenyewe.
Pokea mwenyewe. Wow.
Mimi nitamwombea tu mchungaji, ila mchungaji naye anazidi mchungaji. Ila ukisikia ushindi fulani katika mambo aliyopiga, ukasikia ushindi fulani umetokea, watu fulani wanasema Mwanamapinduzi ni mtu aliye na roho ya Mungu, ni mtu aliye na roho ya Mikaya, ni mtu aliye na roho ya Elia, ndio unapiga kimbelembele. Mchungaji wangu yule, Mchungaji wetu yule, yaani sisi ndio tunasali kwake.
Baba yangu.
Ukisikia amekamatwa yuko polisi au anawindwa, unaanza mchungaji naye hana hekima, anadili na siasa, anadili na siasa, anaacha kuhubiri. Pumbavu. Kwanza hujui na siasa yenyewe maana yake nini? Mwehu wewe. Na kusema wewe mwenye akili hiyo mbovu, mwehu wewe. Sikia, Google hapo kwenye mtandao na simu ya tatu, si unaangalia makalio tu namna six pack za wanaume. Google hapo siasa ni nini? Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii, kuanzia ngazi ya familia, ya kanisa, ya wilaya, ya nchi, hata ya kimataifa. Hivi ambavyo umekaa hapo ni siasa, maana kuna mtu kakupanga kwamba tukiwa kanisani natakiwa ukae hivi. Otherwise pasingekuwa na siasa hapo na mpangilio, ungekuwa umeweka mguu kifuani kwa mwenzio. Unasema yani sisi ni wa rohoni, tunafanya mambo kwa jinsi ya rohoni, lakini umekaa hapo kwa mpangilio. Hiyo ni siasa. Siasa ni utaratibu muhimu, ni utaratibu wa jamii kwenda kwa mpangilio ambao watafurahia watu wote. Ni kwa sababu ya wewe tu hamjui. Ana dini na siasa. Sikia, hata wewe umeacha umalaya kwa kuambiwa acha umalaya na kuambiwa madhara yake. Umeacha wizi kwa kuambiwa, hizo ni siasa. Hawana kina Tundu Lissu, akina Mbowe wanaongea ubaya wa watawala. Mhubiri haongea, hataki kuongea ubaya wa watawala. Hataki kuongea ubaya wa watu. Kwa hiyo nikiongea tu umalaya wako siasa. Hapa nimekuja pamoja na mengine, nimeshtakiwa ni kesi nyingine. Yaani nimeshtakiwa na Christina Shusho. Eti nimesema kumwacha mumeo ambaye ulisema amekutoa matongotongo, na ulisema mwenyewe ya kwamba unapomwacha mume wako ujue tu ni umalaya unakusumbua, utaenda kuolewa tena. Mimi nakukumbusha Christina, yale uliyosema ndio yamekuja kwako tayari. Kinachoenda kufanyika, unamwacha mumeo aliyekutoa matongotongo, manake ni umalaya unakusukuma, utaenda kuolewa tu na mwingine kama ulivyosema. Ni kesi kimewaka. Ni kesi kimewaka. Jana juzi Ijumaa, moja ya sababu iliyofanya nisije, ile ilikuwa siku naweka lock up napelekwa mahakamani. Kwa sababu hiyo nilikuwa nakuja kuripoti ni mara ya pili, nimeshtakiwa Dar es Salaam. Nini? Nayo ni siasa. Mhubiri, tutahubiri nini sasa? Nikisema wezi waache wizi, siasa. Malaya acheni malaya, siasa. Unadhalilishwa. Unataka nihubiri nini? Mimi sio mhubiri wa kwamba unaenda kupata nyumba au gari. Mimi ni mhubiri wa acha dhambi braza, acha dhambi, acha ubaya fulani. Alaaniwe mtu yote atendaye mabaya. Ukitenda mema umebarikiwa. Mimi nahubiri uache dhambi, acha mabaya. Kwa kuhubiri hayo, kwa kuhubiri hayo, mwanangu kaondoka huku, nimeshtakiwa na kesi lingine.
Nikipona kwa mkono wa Elisha, naondoka kwa mkono wa Yehu. Nikipona kwa mkono wa Yehu, naondoka kwa mkono wa Yezreeli. Bambaga, niko tayari. Vita nimevipiga, imani nimeilinda, ila mwendo sina uhakika kama umeisha. Ni kama bado kuna mambo inatakiwa yatendeke. Haleluya! Sasa sikia, ngoja nisome andiko nikimbia, sababu naona mnaanza kuchoka choka na mimi nataka nisiwachoshe. Yakobo, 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 twende Yakobo 2. Yakobo 2. Hebu nisikie kakigelegele. Hebu mwambie jirani yako, fungua Yakobo 2 usisinzie. Mwambie haraka haraka na wewe, mwambie fungua Yakobo 2. Mwambie usisinzie. Haya, twende, nasoma mstari wa 17 na 18, pointi kwa 18. Inasema vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. 18 ndio pointi yangu ipo pale. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Sasa nasoma mstari wa 15, narudi nyuma tena pale. Ili ni mstari wa 15 nasema hivi: ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Unasikia? Mtu wako akiwa na uhitaji unayemjua, usimwambie nenda kaote moto kwa imani katika ulimwengu wa roho. Mimi wewe muonyeshe mtu kokote unakoishi, muonyeshe imani bila matendo. Yakobo anasema mimi nitamuonyesha imani kwa njia ya matendo. Haleluya. Maanake kama nina mtu anapata matatizo, nitamsaidia kwa njia ambayo kila mtu atajua nimemsaidia. Martin Luther aliwahi kusema ni afadhali adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Ni afadhali adui anayeongea kuliko rafiki. Wakati fulani Gwajima aliwahi kuhubiri jambo moja. Ndugu yangu Gwajima aliwahi kuhubiri jambo moja, alisema silence means it is mine. Silence means it is comfortable. Silence means don't touch it. Yaani unapokuwa kimya, manake hayo anayofanyiwa mtu yoyote umpendaye, hayo yako vizuri tu, yako sawa tu, nina maslahi nayo, sio mabaya kivile. My dear, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, na wala usimwache mwingine anatendewa. Hiyo ndio imani inayoweza kukubalika kwa Mungu na kwa wanadamu. Ukimwona mtu anatendewa jambo baya, jitokeze macho makavu. Jitokeze macho makavu. Ukiona mtu anaonewa, sema anaonewa. Na usianzie mtu wa mbali. Anzia kwanza aliyetoa maisha yako kwa ajili yako. Ukiona mchungaji wako ameshtakiwa isivyotakiwa, ukiona hata sio mchungaji wako, ni mtu wa mwili wa Kristo pamoja na wewe, ameshtakiwa, anateswa, piga kelele, paza sauti, wala usiache. Sema hilo hapana. Unayemtesa mchungaji wetu hapana. Unayemshtaki hapana. Hilo ni agizo la Mungu na imeandikwa hapa. Watu wa Mungu, tukishikamana, hizi tawala za uovu hazitakuwa na nguvu hivi. Hazitakuwa na nguvu hivi. Tatizo ni kwamba unapomsaidia mtu anakuambia siasa, na sitaki kuchanganya dini na siasa. Sikia, kumsaidia mtu anayeteswa ni upendo. Kama hiyo ni siasa, basi mwenyekiti wake ni Mungu mwenyewe wa chama hicho cha siasa. Haleluya. Sikia, huyu Msamaria si utamwita mpagani, alikuwa Myahudi huyu. Ndio wale waliosema, wanasema huko kwenu ndiko tunakotakiwa kumwabudu. Akasema saa inakuja hamtamwabudu Mungu kwenye mlima ule. Si utamwita mpagani? Lakini Yesu anasema ukitaka uonyeshe unampenda jirani yako kama nafsi yako, fanya vile alivyofanya Msamaria yule. Yule mpagani. Kornelio alikuwa mpagani, lakini alikuwa anatoa sadaka anawapa watu na kumwomba. Biblia inasema Kornelio mchaji wa Mungu. Umeiona hiyo? Ni mpagani lakini mchaji.
Mwambie jirani yako, Kornelio alikuwa mpagani kwa lugha yako wewe, lakini Biblia ilimsema mchaji. Soma, kwani ni marefu? Nisaidie tu hata kusoma wewe mwenyewe Matendo 10. Kwani marefu? Ni padogo tu, padogo tu. Padogo. Nimekwambia imani inaweza kukubaliwa kwa Mungu na kwa wanadamu. Wanadamu ukiwasaidia physical hivi, ukiwasaidia hawakuoni wewe ni mtu wa Mungu. Mungu hakumuona Kornelio ni mtu wa Mungu. Mungu hajamuona yule Msamaria ni mtu wa Mungu. Yule aliyemsaidia pale kwenye eneo ambalo makuhani wamempita hakumuona ni mtu wa Mungu. Nimekwambia imani inayokubaliwa kwa wanadamu na kwa Mungu. Aina ya imani ambayo wanadamu watasema yes, huku ndio kuokoka. Kuna wengine wananiangalia, hey, sisi sio wakorofi, hayatatukuta. Yatakukuta. Wanyakyusa wanasema sikukwaga. Yatakukuta, hakuna cha huko kimya unaongea, yatakukuta. Mimi nimekaa gerezani mle, kuna watu hawajui hata marehemu alifia wapi. Wako mle wanasota kifungo cha maisha. Wako mle hawajui hata aliyebakwa yuko wapi, na ushahidi haukuletwa wa aina yoyote. Wako mle miaka 30. Wako mle kifungo cha maisha. Misiba yote unayoiona watu wamekufa hapo, ndugu zao hawaongei kama Mbarikiwa, wala hawaongei kama Mbarikiwa. Timiza wajibu wako wa kuishi duniani. Hakikisha kila uliotakiwa kunena unanena, na hauna jambo zaidi unalotakiwa kufanya zaidi ya kuwasaidia wanaoonewa na kuwatetea wanaoteswa na kupinga wafanyao mabaya kwa njia yoyote. Sauti ya kanisa kote duniani inataka tuseme hapana ubaya, hapana wizi, hapana ufisadi, hapana ubinafsi, hapana umalaya, hapana. Hiyo ilikuwa ndio sauti ya kanisa. Isaya 58 mstari wa kwanza anasema piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta, paza sauti wala usiache, waambie watu wangu makosa yao na Yakobo dhambi zao. Piga kelele kama tarumbeta wala usiache. Mmepotelea kwenye kubarikiwa magari na nyumba huku. Vimagari vyenyewe mnapata vyenye matege, mnasema Mungu amenibariki. Umepata kigari kina vipisi vya sigara toka Japani, kimetumiwa wamekidampo. Wewe ndo Mungu amekubariki, manake wa Japani ndo Mungu wako. Sababu si waliokupa kigari used walikidampo mahali fulani. Come on, baraka ya kweli na utajiri wa kweli. Usitende mabaya alafu watetee wanaoonewa, watetee wanaoumizwa. Yohana aliwahi kufanya muujiza gani? Yohana Mbatizaji alifanya muujiza gani? Yesu anasema mlienda nyikani kumwangalia kuona nini? Unyasi, mavazi mororo. Na mlienda kuona nabii? Nawaambieni hata aliye zaidi ya nabii. Unajua kwa nini? Yohana, Herode amechukua mke wa mdogo wake Filipo. Yakina mchungaji nasubiri iitwe ikachukue bahasha Ikulu. Mengine inatabiri mwaka wa kufanikiwa na wa utajiri. Yohana alitoka porini. Alitoka porini, mwanaume wanaume. Akaenda akasema, hey, kama si vema uchukue mke wa mdogo wako Filipo. Tena alisema sio, kuna tusi pale, sio vema. Herode na Herodia akamkamata, wakamweka ndani, wakakatwa kichwa. Stori ya Yohana Mbatizaji imeishia hapo, lakini ni zaidi ya nabii. Nataka nikwambie, kama kuna baraka ya ubinadamu na uchamungu, Mungu na wanadamu watakukumbuka nayo. Tetea wanaoonewa, tetea wanaoumizwa, tetea wanaoonewa, tetea, pinga wafanyao mabaya, wapinge kwa jicho kavu. Biblia wanaipenda watumishi wa Mungu, Yesu na mitume wao wanasema mtu akifanya mabaya, walikuwa wanasema akamkazia macho, sio akaangalia kwenye ulimwengu wa roho, akamkazia akasema hilo hapana. Nisome, sisema Matendo. Soma mwenyewe hapa.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mchaji wa Mungu.
Sikia hiyo.
Yeye na nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Huyu alikuwa Myahudi. Alikuwa Mwisraeli. Sikia, huko mbele Petro ametokea kwenye ndoto, anasema tambara hili kula vyote vilivyoko hapa, anasema nitakulaje kilicho najisi? Akasema kuna mtu hapo katoka ile nchi mnayoita ya wapagani, anataka uende ukamwambia apasayo kutenda. Kwa hiyo nilichokitakasa mimi usikiite najisi. Mimi kwangu utakatifu na ucha Mungu ni mtu anayeomba Mungu na kusaidia watu wengine. Kusaidia watu. Haleluya. Ngoja, na vitu fulani nataka nidodose hapa. Nidodose hapa, utanielewa tu. Twende Zaburi 32. Ya kuna kitu fulani hapa. Ajisemea ndugu yangu fulani akasema, yani ukiwa kuhubiri tunaponaga hata kama kulikuwa na kiugonjwa mahali. Tunaponaga Zaburi 32. Zaburi 32. Usomea mstari no, Zaburi 37 mstari wa 32. Zaburi 37 mstari wa 32. Anasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Hamui kwenye ulimwengu wa roho, wala sio majini, sio mapepo, sio subiani, sio makata. Sisi tunapambana na subiani, makata, maimuna, si ndio? Kwenye ulimwengu gani? Ila Biblia hapa haijasema pepo makata, pepo subiani humvizia mwenye haki kumwangamiza. Imesema mtu. Imesema, sikia, wanaoua watu wema ni watu, sio pepo, ni watu. Unatakiwa kumdhibiti mtu asiue watu. Ripoti ya BBC ilisema asilimia 84 ya madawa yanayoingia Afrika ni feki. Nini kinafanyika? Nini kinafanyika? Ni ulimwengu wa roho ule unaua watu. Unapotakiwa kupinga, unatakiwa kupinga kwenye ulimwengu wa roho. Pinga wanaoingiza madawa yale. Pinga, tamka majina yao. Wamarekani juzi hapa wametuletea mchele na maharage. Waziri akasema hayo hatuyataki. TBS ndani ya siku 3, vitu vingine wanavipima zaidi ya miezi 3. Maharage ya Marekani ndani ya siku 3 wakasema yako safi, yatumike. Pale ni pepo kwenye ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, tungekuwa na sauti ya pamoja, tusingechezewa hivyo. Kama ni kufa tungefia hapo. Afadhali ufie mikononi mwa mtu na watu wajue umeuawa kuliko ufe kifo ambacho watu wote wanasema ni Mungu amemchukua wakati ni watu wamekutwaa. Kuna vifo vingi ni Bwana alitoa, watu wametwaa. Jina la Mungu lisikitike. Afrika tutakufa ovyo kwa sababu sisi kila kitu tunapigana kwenye ulimwengu wa roho. Yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu, ya sirini ni ya Bwana. Yale tunayoweza kujilinda, kuyazuia, kuyapinga, kuyakemea, tuyakemee tu, kwa sababu tukiongea tutakufa, tukinyamaza tutakufa. Sisi ni kama wakoma wanne ambao walisema tukikaa hapa tutakufa kwa njaa, tukiingia mjini tutakufa kwa njaa. Ni afadhali tuliendee jeshi la Washami lililo na chakula. Wakituacha hai tutakula chakula, wakituua tumekufa tu. Hebu mwambie jirani yako, liendee jeshi la Washami. Haleluya. Ni kama namalizia andiko la mwisho hapa, Rahabu. Andiko la mwisho hapa, Rahabu. Mpagani total kahaba. Biblia imekuja kumtaja kwa imani, nilijitu lenye imani liliokoa watu wa Mungu. Unaiona imani? Unaiona imani? Imani sio hii maruerue tu ulio nayo. Kwa imani, nina imani. Imani saidia mtu, okoa mtu. Kabla sijasoma hiyo, niwasomee wajibu hapa kidogo kidogo. Hata nikikuchosha utanisamehe tu kwa sababu nimekuomba msamaha sana. Kujieleza kote huku Isaya 1:17. Isaya 1:17. Mpe maiki waliosoma, mpe maiki. Najua vingine tukisoma sema anasoma maandiko ya wapi huyu? Maandiko ya kwenye Biblia yako. Isaya 1:17, soma hiyo. Wewe huenda hata kabila ni tofauti, Mimi na wewe huenda hata tunakotokea ni tofauti, lakini Jehova alitukutanisha, tulikuja kama timu. Msiogope kuondoka na kufa kama timu. Mahali linapotokea tatizo kwa mtu yoyote katikati yenu, kila njia inayoweza kuwaokoa na itumike, na wana maadui zenu wajue. Katika kitu ambacho walokole hawajui, walokole hawajui kwamba watu wema tunapotezwa kwa mikakati ya watu wabaya. Watu wema tunapotezwa kwa mikakati, sio kwa ulimwengu wa roho ule unaojua wewe. Ni mikakati, ni watu wanakaa chini, wanakunywa juisi, wanapanga mtu fulani kwa sababu ya kilimilimi chake anatakiwa kuondoka. My dear, imeandikwa katika Kumbukumbu 29:29, yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi, lakini ya sirini ni ya Mungu. Yale tunayoweza kusema na kumwokoa na kumsaidia mtu kwa akili hizi, kwa mali hizi na kwa maisha haya, inatakiwa tutoe mali zetu, tutoe miili yetu, tutoe maisha yetu, tuhakikishe mtu yeyote mwema tumpiganie. Nataka niwaambie watu wema watapotea, mutabaki akina ndio kwa kila kitu, na usidhani kwamba utakuwa salama. Na ndio maana mimi nimekaa gerezani miezi 4 na siku 17, na mpaka hapa hukumu nyingine ni tarehe 30. Litakalofanyika ndio hiyo hiyo. Hukumu ya mwanangu aliyeua alisema mbele yangu, mimi nimeua ili nimtulize. Nikasema aliyoyasema yule mwanangu wa pekee, nikasema aliyoyasema bila kufanyia uchunguzi. Nimeshtakiwa, nilienda kuripoti. Nimeshtakiwa, nilienda kuripoti. Kama hiyo haitoshi, yule niliyemtaja hajatoa ripoti popote pale polisi, hajaja mahakamani kutoa ushahidi kwamba alichoongea kilikuwa ni uongo. Lakini hakimu cha kwanza akasema una kesi ya kujibu. Yaani niliyemtaja hajajitokeza popote, lakini nikamwambia nina kesi, na mpaka na dakika hii niko hapa tarehe 30 kesho kutwa ni hukumu. My dear, mimi nalingia kitu kimoja. Dunia nimeifukunyua, sina deni. Yaani dunia nimeifukunyua. Yaani hapa si unaniona nahubiri hapa? Asikudanganye mtu kwamba nina shauku sana ya kuhubiri muda mrefu. Hivi nikitoka hapa kwa nguvu hii hii, kuna kanisa langu Kigamboni Geza kule wanasubiri. Kule ujue naenda kuliwasha kuliko ile unaoliona hapa. Nikitoka pale usiku nimeruka kuna klipu nyingine. Yaani mimi ni wale wanaoongea na kufanya kazi ya Mungu usiku na mchana, ili inapofika mara usiku umeingia, mimi mwenyewe naingia tu gerezani, nina raha rohoni, nina amani. Nasema ila dunia imeifukuliwa. Nimekaa gerezani miezi 4 na siku 17. Nimetoka na kitabu chenye kurasa 150. Nimeandika mambo yaliyoko gerezani ambayo hakuna mfungwa anaweza kuyazungumza, kwa sababu ukizungumza yale hata ukiwa nje utapotezwa. Mimi naishi kwa ajili ya taabu za watu. Ikiwa Yesu aliotoa uhai kwa ajili yangu, sioni ajabu kutoa uhai kwa ajili ya watu wengine. Haleluya! You know? Unajua mwanangu mimi ameondolewa kwa sababu ya imani yangu. Kama mjui, ngoma mbili Tanzania zilizosimama kupinga korona na chanjo, basi Gwajima na mimi. Kama mkujua rudi kafuatilie. Ngoma mbili hao walikuja baadaye. Gwajima na mimi ndio tuliosimama kupinga chanjo, kupinga korona. Gwajima aliweka maji ya kunawa. Mimi nisema nataka mimi niwe sadaka niwe wa kwanza, na maji siweki. Na maji siweki. Kuna fomu moja ilivuja. Fomu moja ilivuja ile ambayo ilikuwa inataka ya makanisa yafungwe kwa kushtukizwa. Ikavuja ikanifikia. Nikaichukua ile fomu nikaisoma hadharani. Nikasema huu ndio wakati wa Shadrach, Meshaki na Abednego. Nakwambia Nebukadneza, sanamu hii haitasujudiwa. Never forever, haitainamiwa. Haitainamiwa. Wale wanataja magari, wale wanataja Vyovyote mnavyotafsiri kisayansi, korona mawili Afrika. Korona ilikuwa inataka Waafrika tufe moja kwa sababu ya njaa. Yaani walitaka tukusanyike ndani, si nje kuna korona. Serikali zetu zisingeweza kutuletea chakula tukiwa ndani. Kwa hiyo mule mule ndani tungekuwa tunakufa kwa njaa, alafu wanatangaza huku nje korona inafanyaje? Inaua. Ile korona alikuwepo Trump, alikuwepo Macron, waliropoka wakasema hii ni mind disease, ni ugonjwa wa kiakili unategemea pressure watu wajue upo. Njia moja ya ule ugonjwa kuua ilikuwa tufe kwa njaa. Njia ya pili ilikuwa madaktari wetu wasingeweza kutibu wagonjwa walioko majumbani wa magonjwa mengine. Kwa hiyo mwenye kisukari, mwenye kansa, mwenye pumu, mwenye ugonjwa wote, si uliona watu wakienda hospitalini madaktari wanakimbia? Kwa maana yake wagonjwa wengi tungerudi wapi? Wagonjwa wengi wa magonjwa mengine wangerudi wapi? Na kwa sababu hiyo wangekufa sana. Vyombo vya habari BBC na VOA zingepiga kelele, corona imeua sana Afrika. My brother, mimi nilisimama nikasema hafungi mtu kanisa. Kwani kufia hapa kuna shida gani? Tulikotoka mbona mbali? Kwani tukifia hapa kuna shida gani? My dear, hiyo ndio tuhuma niliyotuhumiwa kwamba napingana na rais. Ikatumwa na video, ikatumwa na ujumbe. Ule ujumbe upo mpaka kesho, hata nikifa. Alituma yule yule niliyemtaja, mpaka hata akatuma na ujumbe unapambana na rais na anapambana na serikali. Na baada ya hapo mwanangu akaondoka. Alipoondoka mwanangu, baada ya muda mimi naendelea kuomba, yakafichuka yenyewe. Akasema mwenyewe kwa simu, iko loud speaker tena, naambiwa Mbarikiwa yuko hapa napoongea na wewe kwa simu, hasikii. Anasema nenda tu utamuona. Akarudia yule mtu mara ya pili, uliyefuatia hicho kisa unakijua. Akarudia mara pili akasema nenda tu utamuona. Ndipo akaanza kutiririka, tulimuua mtoto wake ili tutoshe kwenye nafasi tuliyopo. Tusingefanya hivyo, tusingetosha kwenye nafasi hii. Tulimuua mtoto wake ili tumtulize. Mimi nikasikia, nikasema ikiwa mtoto wangu amekufa kwa ajili ya kutetea watu, mimi niko tayari kufa kwa ajili ya kutetea haki ya mtoto wangu ameuawaje. Nikatoka hewani nikasema hadharani. Baada ya hapo nikaenda kushtaki, nikashtakiwa mwenyewe. Niliposhtakiwa mwenyewe tarehe 30 kuu, litakalofanyika sawa, ila dunia nimeifukunyua. Kwanza ujue nimeushika kukuponya wewe uwe hai. Kwenye korona pale ungekwisha, tungejifungia ndani, wewe ungekufa kwa njaa. Ujue pale ilikuwa hata sokoni usingeenda, amesema kuna korona, kwa sababu ule ulikuwa ni mpango, haukuwa ugonjwa. Sasa ngoja nirudi kwa ubiri wetu. Wewe nisema watu nisiwachoshe, ila naomba kwa dakika fulani hivi na tumaandiko fulani nataka nisome hapa, nataka ifike mahali mimi waumini wangu kanisani nimesema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ninamopita, hiyo ni Wakorintho 11 mstari wa kwanza. Ninamopita piteni mle mle. Nikipinga mabaya pingeni mabaya. Nikitumia media tumieni media. Nikikusaidia wakati wa tatizo nisaidie wakati wa tatizo. Nikiwasaidia wengine wakati wa tatizo nisaidie wakati wa tatizo, kwa sababu nipandacho imenipasa nivune. Haleluya! Kwa sababu na wakati mwingine kuvuna havivi nyumbani, tunaenda kuvidai shambani. Haleluya! Kwa hiyo kama mimi nimejitolea kukupigania wewe, nitakudai unipiganie. Hata ukikataa, nitakudai unipiganie. Nilitumia media kukupigania, tumia media kunipigania. Usiingie katika ulimwengu wa roho. Najua ndio maana hata mhubiri wenu anajitahidi kupambana, Mwanamapinduzi, lakini akishia atapotea kizembe. Kama anaenda polisi, nyie mko na maombi tu, Mungu mtetee, Mungu mtetee. Huko mitandaoni zinasambaa propaganda, mchochezi, hana hekima, hajui hata kuongea. Biblia ikuagiza hiyo.
Ukisikia hiyo Biblia ikuagiza hiyo, fafanua Biblia mahali ilipoagiza. Fafanua Biblia ilisema moja, mbili, tatu. Mle kwenye comment andika zile comment, kanusha, fafanua. Na wewe chukua simu, weka mbele yako, twanga, ongea kwa habari. Ongea kwa habari imeandikwaje? Wanasema mchungaji alisema sijui rais Mungu amekukataa. Mchungaji hatakiwi kusema hivyo. Soma maandiko haya yanayokusomea hapa. Sema kwamba Samueli alimwambia Sauli ya kwamba Bwana amekukataa. Hivyo mchungaji wetu ni kinywa cha Samueli, ni kinywa cha Mungu kama ilivyo kwa Samueli. Sio kanisa likishikamana halitayumbishwa, ila tukimtegemea.